Babu yangu ashaye kuniambia kitu kimoja, kila mtu ambaye unayemwona hapa duniani ni tajiri. Inawezekana kwa upande mmoja au upande mwingine ashaye kupataga pesa ambazo zingeweza kumpeleka kwenye utajiri, lakini mwisho wa siku alizitumia kwenye matumizi ambayo anajua yeye mabaya, hakuweza kuwekeza. Nikwambia kitu mjukuu wangu akaniambia hicho kitu, hakuna pesa mpya ambayo utaweza kuipata au hakuna pesa kubwa ambayo utaweza kuipata zaidi ya hii pesa ambayo unaipata leo. Usidharau pesa ambayo unaipata leo, hata kama unapata shilingi 50,000, 10,000, elfu ngapi, usidharau ukaitumia vibaya. Hawa wote ambao unaona leo ni ambao unaona kwamba wewe kwako ni maskini leo, waishie kupataga pesa ambazo zingeweza kuwapeleka kwenye utajiri, lakini hawakujua kwamba ndio riziki yao kwa muda huo. Wakategemea kwamba kuna pesa nyingine kubwa zaidi wataweza kupata kwa baadaye, lakini mwisho wa siku ni uongo. Kwa hiyo hata yeye mjukuu wangu leo nakushauri kitu kimoja, kila pesa unayoitumia leo jaribu kuwekeza na kuitunza na kuiheshimu na kuithamini kama unaweza kuithamini ngozi yako, kama unaweza kuithamini jicho lako, mboni yako. Hiyo pesa unaoipata leo, hakuna pesa mpya ambayo utakuja kupata zaidi ya hii, kubwa zaidi ya hii. Nikushauri usilewe na sifa za kwenye masherehe ukaanza kutunza pesa kwa sababu ya furaha zako, mwisho wa siku ukashinda kuangalia maisha yako. Mwenye jukumu la kuangalia maisha yako ni wewe mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo nilijifunza vitu vingi sana kwa babu yangu alichokuwa, kwa vitu alivyoniambia. Kwa mpaka leo sichezei pesa ambayo unaiona mbele yangu, naiheshimu sana. Hata yeye kijana mwenzangu nakushauri kwamba kila pesa unaoipata usichezee jinsi unavyofikiria wewe kwamba utapata nyingine. Hakuna zaidi ya hiyo utakaweza kuipata, labda miujiza itokee kama wanavyotokea wengine, lakini la sivyo hakuna. Lazima upambane, uheshimu pesa yako.